Wakati ulimwengu wa muziki na burudani unazidi kujivunia majina ya malegends kama vile Bob Marley, Michael Jackson, Lucky Dube, Tupac Shakur, Notorious B.I.G. na wengine wengi, hapa nchini Kenya tunaye legend mmoja ambaye hakauki kabisa kwenye midomo ya wapenzi wa muziki, E-Sir Wangui Mmari. Unajua, tukiamua kufukua makaburi na kuvuta kumbukumbu ya mapayonia na malegends wa muziki wa kizazi kipya kutoka hapa 254, basi jina la E-Sir halitokosekana kabisa kwenye orodha. Leo hii Rama K Online imeamua kukupa makala maalum special kabisa kuhusiana na historia ya huyu mwamba ambaye alileta mapinduzi makubwa na heshima ya kutosha sana kwenye game la muziki wa kizazi kipya hapa Kenya. Karibu kwenye simulizi ya maisha ya E-Sir. Mwandaaji na msimulizi ni mimi Rama K. Editor wa makala ni Warui Kago. Sasa inabidi nikupeleke way back hadi tarehe 20 Mei mwaka wa 1981, maana hii ndio siku ambayo Bwana Amin Mmari, jamaa mwenye asili ya Kitanzania, pamoja na Bi Damaris Wangui walibarikiwa na mtoto wa kiume na wakampa jina la E-Sir Wangui Mmari. Wakamzaa katika mtaa wa California hapa jijini Nairobi na baadaye kumlelea mtoto wao katika mtaa wa South C bila kujua kwamba mtoto wao ipo siku atakuja kuacha historia kubwa sana kwenye fani ya muziki hapa nchini Kenya. Unajua, E-Sir alisomea shule ya msingi ya St Anne's Junior Academy na baadaye kujiunga na shule ya Brookhouse Senior School. Kipaji cha E-Sir kiligundulika na jamaa mmoja ambaye alikuwa anajulikana kama Evans Odhiambo Ombajo, ambaye kipindi hiko alikuwepo ni kansela wa Nairobi. Hivi unajua ilikuwaje mpaka E-Sir kuja kupata umaarufu wake? Acha nikupeleke way back mwaka 1999. Huyu bwana Ombajo alikuwa ni meneja wa msanii fulani hapa jijini Nairobi. Sasa ikafika siku akapanga show ya msanii wake maeneo fulani katika mji wa Mombasa, na E-Sir naye akawa ameomba nafasi angalau aandamane naye kwenye show hiyo. Bwana Ombajo, unajua, hakupenda kabisa hii idea ya kuongozana na E-Sir, lakini baadaye akaja tu kumkubalia kwenda naye, na hii ilikuwa baada ya E-Sir kumsumbua sana na kumbembeleza apewe hiyo fursa. E bana, unaambiwa kwamba Mungu sio Athumani wala Juma Mbonde, maana kufika Mombasa msanii aliyetarajiwa kuja kuperform hakutokea kabisa. Promota akawa ameshawaalika watu kwenye show, ikawa ni balaa. Lakini baadaye ikaja kama idea fulani hivi, bwana Ombajo akamwambia E-Sir apande kwenye jukwaa kama curtain raiser fulani hivi, huku wakisubiri labda msanii anayetarajiwa atafika. Unaambiwa kwamba alichokifanya E-Sir kwenye hilo jukwaa hata mashabiki wenyewe hawakuamini kabisa. Mshikaji alifunika show ile kinyama na mafans wakaridhika. Sasa hapa ndo nyota ya mchezo ya E-Sir Mmari ikaanza kung'aa rasmi. Aliachia ngoma yake ya kwanza kwa jina la Joe, ambayo aliipiga sawa na style ya ngoma ya msanii Black Rob kutoka Marekani, ngoma ambayo ilikuwa inajulikana kama War. Black Rob naye pia alifariki dunia tarehe 17 Aprili mwaka wa 2021 akiwa na umri wa miaka 52. Hii ilikuwa ni baada ya kupata matatizo ya kufeli kwa figo, yani kidney failure. Sasa huu wimbo wa kwanza wa E-Sir ulirekodiwa na studio za Ogopa DJs, ilikuwa ni mwaka wa 2000, japo ulikuja kupata umaarufu zaidi mwaka wa 2001. Baada ya hapo career ya E-Sir ikaanza kupanda kwa kasi ya juu sana. Unajua, kwa kipindi hicho industry ya muziki wa Kenya haikuwa imepata fursa ya kujenga flavor yake ambayo ingekuwa kama identity. Sasa E-Sir akawa ni mmoja wa mapioneer wa muziki wa kizazi kipya kupitia style ya rap. Miziki ambayo ilikuwa imezoeleka kwenye masikio ya Wakenya kipindi hiko ilikuwa ni ya wasanii wakongwe sana kama vile kina Fundi Konde aliyefariki dunia mwaka wa 2000. Kulikuwepo na wasanii kama vile Daudi Kabaka, John Nzenze, Fadhili Williams, Les Wanyika, Maroon Commandos, Freshley Mwamburi, Orchestra Super Mazembe, Baraka Mwinshehe, Samba Mapangala na wengine kibao. Mziki ulianza kupata sura tofauti kupitia vijana wa kipindi hicho, akiwemo mtangazaji mkongwe hapa nchini Bwana Jimmy Gathu alipoachia ngoma yake ambayo ilikuwa inajulikana kama Stay Alive. Ilikuwa ni kama wimbo wa kuhamasisha usalama barabarani. Hii ilikuwa ni mwaka wa 1990, 1990. Sasa kupitia nyimbo za E-Sir vijana wengi walipata kama uhamasisho fulani hivi, wao wakawa Amua kuvamia staili mpya ya rap na ndiyo hapo ikazaliwa staili ya mziki kwa jina la Kapuka. Hapo ndio nyimbo za akina Daudi Kabaka na wenzake zilibadilika na kuwa zilizopendwa. Sasa chini ya miaka 2 baada ya kuachia ngoma yake kwa jina la Joe, E-Sir alikuwa tayari ameandaa albamu yenye ngoma zaidi ya 10, albamu ambayo ilikuja kuachiwa rasmi baada ya kifo chake mwaka wa 2003. Hii album ambayo ilipata mauzo makubwa sana wakati huo na pia ilimfanya E-Sir kushinda tuzo kwenye vitengo vinne tofauti kwenye tuzo za Kisima mwaka huo huo wa 2003. Tuzo hizo zilikuwa Song of the Year, yani wimbo bora wa mwaka kupitia wimbo wa Bomba Train ambao alishirikiana na Nameless. Akashinda tuzo ya Best Male Artist of the Year, yani msanii bora wa kiume wa mwaka. Akashinda pia tuzo ya msanii bora wa hip hop na of course the best album of the year kupitia hii album ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Nimefika. Alishawahi pia kupata uteuzi, yani nominations, kwenye tuzo za Kora na tuzo za Tanzania Music Awards. Wakati career yake ilikuwa inashika kasi, E-Sir alikuwa na watu wengi nyuma yake ambao walikuwa kama support system yake. Walikuwa na support sana kipaji cha muziki, akiwemo mamake na familia yake kiujumla, mdogo wake kwa jina la Habib pia ambaye alikuwa anafanya muziki, Nameless, na pia kulikuwepo na mwanadada ambaye alikuwa anajulikana kama Yvonne Nkatha ambaye wakati huo unaambiwa kwamba ndiye aliyekuwa mpenzi wa E-Sir. Unajua Nkatha alikuwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi akisomea sheria, ingawa tetesi za E-Sir kudate Natalia Oyando pia zilishawahi kusikika. Weka hiyo pembeni. Unajua kuna kipindi Talia pia alikuwa ni rafiki wa karibu sana na E-Sir. Natalia pia alishawahi kusikika siku moja akisema kwamba E-Sir alimbeba mgongoni wakielekea studio kwa ajili ya kwenda kurekodi ngoma yao ambayo ilikuwa inajulikana kama Hamnitishi. Sasa Jumamosi ya tarehe 15 mwezi wa tatu mwaka wa 2003, E-Sir pamoja na Nameless waliondoka kuelekea Nakuru kwa ajili ya show katika klabu ambayo inajulikana kama Dimples. Sasa unaambiwa kwamba E-Sir na Nameless walipiga bonge la show bila kujua kwamba hii ndio itakuwa ndio show ya mwisho kabisa ya E-Sir maskini. Jumapili ya tarehe 16 mwezi wa tatu mwaka huo huo wa 2003 ni siku ambayo ndugu, jamaa, marafiki na mashabiki wa E-Sir hawatokaa kabisa wakaisahau, maana ndio siku ambayo roho ya E-Sir ilitoweka duniani. Mida ya saa 5 asubuhi, E-Sir pamoja na Nameless waliondoka Nakuru kuelekea Nairobi kwa ajili ya show nyingine katika bustani ya Uhuru Park. Hii ilikuwa ni safari ambayo ilikatizwa ghafla katika eneo la Elementaita katika barabara ya Nakuru kuelekea Nairobi. Uzuri wa ziwa Elementaita uliwafanya wote kuwa distracted na kuangalia pamoja na dereva wao pia. Sasa dereva wa gari, Nameless pamoja na E-Sir wote wakaelekeza macho kuangalia ziwa Elementaita. Hapo muda wa uhai wa E-Sir unazidi kupungua, akiwa amebaki na sekunde kadhaa tu kuondoka duniani. Du! Sekunde kadhaa mbele, gari likapoteza mwelekeo na kubingiria mara kadhaa. Masaa 2 baadaye, Nameless alijikuta hospitalini ambapo alidanganywa kwamba E-Sir yupo kwenye hospitali nyingine akipata matibabu. Ila sasa kakake Nameless kwa jina la Bob ndiye aliyemfungukia Nameless na kumwambia ukweli kwamba E-Sir alifariki papo hapo kwenye hiyo ajali na mwili wake upo kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Nameless hakuamini mpaka pale aliposikia taarifa ya kifo cha E-Sir ikitangazwa redioni. Na huo ndio ukawa mwisho wa safari ya legend E-Sir Wangui Mmari. Inatosha tu kusema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwa hakika kwake lazima tutarejea. Mwandishi na msimulizi wa makala ni mimi Rama K. Editor wa makala ni Warui Kago. Hii ni Rama K Online.